Kaingie kwenye ndoa bila Tanzania tunasema makando kando, yani mauchafu uchafu, yani vitu ambavyo vinaweza vikakuchafua ukiingia kwenye ndoa. Tukasema jambo la kwanza, anapaswa aishi maisha matakatifu. Kijana na utakatifu. Tukasema haya maisha matakatifu yatakuwezesha ukiingia kwenye ndoa unakuwa hauna mambo mengi, unaingia ukiwa fresh. Kwa mfano, tulitoa mifano michache ya mambo ambayo yanaweza kuchafua. Tulianza na vijana wa kiume, tukasema kwa mfano, kijana wa kiume hujatulia, una pretend kwamba umeokoka, unaigiza, lakini kumbe malaya, unatembea na tubinti humo kanisani. Na kuna tubinti tuna akili mbovu, yani kakiona kijana ana kipawa chochote kanisani, ndio huyo huyo wananyoka naye. Na unakuta wakati mwingine wanajisifia kabisa, umemwona yule anayepiga bass, wa kwangu, yule anayepiga nani wa kwangu, asema na mimi yule wa keyboard ndio wangu, mimi mwenyekiti wa vijana yule hafurukuti kwangu. Wao wanaona raha kufanya uzinzi na eti tu kwa sababu mtu yupo kanisani ana kacheo fulani, kwa anaona anasikia raha, yule wa protocol ni wangu, si yule wa nini. Sasa huo ni ujinga ambao unawasumbua. Sasa tulisema kwa mfano, kijana usipolinda utakatifu, halafu baadaye au mabinti unaocheza nao, maana shetani alivyo mwepesi kumaliza, washangaa wengine umeshawapa mimba, utafaulu kukataa, lakini bado lile ni ndoa, kwa sababu mtoto mama yake atamwambia baba yako ni yule. Tayari unaingia kwenye ndoa, una watoto wengine wa pembeni wanakuchafua. Kama ni binti walisha kudanganya, maana siku hizi kuna vitu ambavyo nitavielezea hapo baadaye, hasa kwa mabinti, na nitawapa tahadhari vitu ambavyo mnapaswa kuepuka, na vijana vitu ambavyo mnapaswa kuepuka ukiwa kwenye uchumba au unataka kuingia kwenye uchumba ili uende kwenye ndoa. Mistari ile, kitabu kile cha Mhubiri, tumesema tuliangalia mambo matatu. La kwanza utakatifu, la pili tulisema lazima uwe na kazi za kufanya, si ndio? Wangapi walikuwepo kwenye hiyo somo? Uwe na vishughuli vya kufanya. Sasa kitabu kile cha Mhubiri ambacho ndio nataka kituongoze, mstari ule mmoja tu wa kwanza, anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo nini mbaya. Kwa nini anasema tumkumbuke Muumba siku za ujana wetu? Maana yake kwenye maisha ya ujana ni ya kuandaa kwa maisha yako ya baadaye. Wale wanaokumbuka, niliwahi kufundisha siku moja mtandaoni, nikasema mwanadamu anapitia stage, hatua nne katika maisha yake. Hizo hatua hazikwepeki. Tulisema hatua ya kwanza ni pale unapozaliwa kutoka miaka 0 mpaka 13. Ile inaitwa miaka ya sijui kitu nahitaji kujua. Ndio miaka ambayo watoto wanauliza uliza maswali kwa sababu wanataka kujua. Ukisafiri na mtoto atauliza kila kitu. 14 mpaka 45 inaitwa miaka ya najua kila kitu, sihitaji msaada. Maliza tuondoke, mimi naelewa kila kitu. Yaani ukishakuwa kijana wa miaka 14 45 ni kazi. Ndio maana niliwaambia vijana wa namna hiyo hata kuwaongoza ni ngumu. Yaani kama mwenyekiti kuna kazi iliyo ngumu ni ya kuongoza vijana hawa wa miaka 14 mpaka 45. Wanajua kila kitu. Ndio maana angalia vijana wakikutana, kila mmoja ni mwelewa kuliko wenzake. Hata wakianza kuongea utasikia sikia iko hivi na hivi, mwingine anasema hapana, iko. Yaani kila mmoja ni mwelewa. Ukiongea habari za mpira utafikiri yeye ndio kocha. Ukiongea mambo ya politics utafikiri yeye ni mbunge ni nani. Ukiongea habari za Obama utafikiri baba yake mdogo anavyomuelezea. Ukiongea habari za Trump utafikiri ndio kabisa ametoka naye Butembo. Yaani anajua kila kitu. Hujawahi kuona hata walimu wanavyopata tabu kufundisha kila kitu. Hujawahi kuona hata walimu wanavyopata tabu kufundisha. Mwalimu anasema hapo tuseme Bwana Yesu Mwokozi. Mwingine anainuka hapo anasema alafu mwalimu, alafu hapo tuongeze tuseme alikuja kuokoa. Mpaka unashindwa kuelewa mwalimu na mtunzi wa wimbo ni nani. Kila mmoja ni mjuaji. Ukisema tupige step, tutakuwa tunaenda hivi, tunaenda hivi, mwingine anamwambia mwalimu hapana, hiyo nayo ni sawa. Tukienda hivi, tukaja hivi, tumalizie hivi. Ili tu na yeye kawepo aliko contribute, alikozalisha. Ili mkimba hawana watu kale hivi kaa kwako. Ni kipindi ambacho kila mmoja ni mjuaji. Vijana wakiwa kwenye age hiyo, sometimes kumheshimu mwenyekiti inakuwa ngumu, kumheshimu mtunza hazina ni ngumu, kumheshimu sina, kwa sababu kila mtu ni kiongozi. Umewahi kuziona hata hela za vijana hazijulikani nani ziko na nani. Yaani unakuta huyu katunza 50, huyu katunza 100, huyu katunza ngapi. Wewe tusiweke kwa mwazina, kwani zikiwa kwangu zina shida gani? Vijana wote ni wajuaji. Lakini kuanzia 46 mpaka 59 ina yani makumi matano, makumi tano, makumi ngapi? Maana kuna rafiki yangu mmoja nilikutana naye Australia, nikawa namwambia 50, anasema dadi 50 ndio kitu gani? Nikamwambia 50, kwa sababu hiyo sawa. Kwa hiyo kuanzia miaka 45, 45 mpaka 59 na 9 inaitwa miaka ya majuto, miaka ya regret. Yani wakati wote anajutia ujana wake, maana zimefika siku mbaya ambazo mhubiri amezisema. Kipindi hicho umeoa, uko na watoto, alafu ulichezea mahali ulipokuwa kijana, ulikuwa unanunua miraba mingine oversize, unanunua misuruali mingine oversize. Dada, ulikuwa unafumwa nywele kila wiki, zilienda hivi, siku kesho zimepelekwa kule, zimepelekwa huko, ulitumia hela ovyo ovyo. Kijana unanunua liraba size 17 wakati wewe unavaa 7. Huko kwingine unaweka matabaa, unatembea utafikiri umechoma na msumari wa tetanus. Kipindi hicho unaona yani wewe ndio wewe. Unavaa trouser, suruali haina ushirikiano na kiuno, imekaa hapa. Yaani unatembea kama vile umealisha usiku kucha. Unajiona mjanja, sijui nini. Umeweka kitambaa kingine kimeingia kidogo ndani huku umeliacha linaenda hivi. Wakati huo yani uamini kama uzee unakuja. Unafikiri hapa mlipo mnafikiri mnaamini kama utazeeka. Wapi? Yaani inakuwa kama wewe utaishi hivyo miaka na miaka. Lakini mnavyotuona sisi tumeshazeeka, sura zimekaa mkao wa please call me. Lakini na sisi tulikuwa vijana kama wewe. Na sisi tulikuwa na miondoko kama hiyo. Na sisi tulikuwa kijana.
Wakati wote wewe ni kuteseka. Siku moja nimewaletea vijana wangu nguo, niliona mahali kuna nguo wanauza vizuri, nikawanunulia nikawaletea. Nimezaa wa kiume wengi, kama mwanamke kako kamoja. Kamekuwa kameingia sokoni, nasubiri kukapiga bei. Mbona mnashangilia? Karibuni, kuna kabinti kako kule. Sasa wale vijana, huyu mwingine ameshaoa, sasa hizi mimi ni babu, nitatee. Sasa wale vijana nilipowaletea zile nguo, wakaniuliza, mzee, kuna hela imebaki kidogo. Gambia yani tukarekebishe hizi. Zina shida gani? Wakasema hizi zimekaa kichungaji, hatuwezi kuvaa hizi. Zimekaa. Yaani wanasema sisi tuna suruali zetu. Yaani sisi tunataka ukivua mpaka unanyenyuka hivi na juu kabisa. Kamekutaiti mpaka zingine unavulia makaratasi. Sasa sasa suruali nzuri. Wakasema hakuna mzee, huko ni kubwa. Sisi tunataka kale. Mnaita tu nini? Tumodo si tu nini? Wakarekebisha suruali nzuri. Nikakuta wamerudi, wametu. Sasa mbona zilikuwa vizuri? Akasema zile za wachungaji mzee. Lakini mimi sikuwalaumu kwa sababu na mimi mwenyewe nimetoka huko huko. Sasa niko kwenye umri wa kusema ninge nilipokuwa chezea maisha ninge, sasa zile hela ninge. Umri umeenda. Mimi sasa nakaribia miaka 60 ambayo ukitoka 60 na kuendelea inaitwa miaka ya waliokata tamaa. Wanawaza kifo. Yaani wakati wote wanasema nikifa msinizike hapa Kampala, mnipeleke Butembo, nikifa mnipeleke Kisana, nikifa. Yaani anawaza kifo kifo, maana umri umeenda. Lakini miaka hii 46, 40 mpaka 59, 59, hapo ni miaka ya kujuta. Una watoto hujajenga, una nini unafanya, watoto wanasoma, una hela. Ndio miaka ambayo vijana wengi wa miaka hiyo wanakuwa wezi. Hao wa miaka 45 mpaka 59, ai, usimkaribishe kwenye sadaka. Hakikisha mkihesabu mko wengi. Hii ambayo bado taifa lakini sio sana. Kuna mahali fulani nilienda kuhubiri, wakaweka chombo kama mlivyoweka leo hapo, zikatolewa. Kwani nini sio? Walipoona tumetawanyika, wakajua kanisa, watajua walimpa Mgogo, wakagawana huko huko. Mimi wananiambia mchungaji, siku nyingine tutakualika. Sasa aliyekuwa ananiendesha anawauliza, na zile hela za mchungaji. Sasa nianze na nani? Mchague wenyewe, nianze na vijana au wadada? Vijana. Sasa nikianza na vijana, si maana yake automatically nimeanza na mabinti wajihadhari na vijana wa aina fulani. Si ndio? Si ndio mlitaka au mlitaka niseme vijana wajihadhari na mabinti wa aina fulani? Kuna baadhi ya tabia ukiziona ndani ya huyo mwenzako huyo, wewe mashaka naye. Ndio maana siku moja nilikuwa nawafundisha vijana, walikuwa nani, unajua pastor na yeye ana mambo ya kizamani bwana, mambo ya kizamani. Lakini yalivyoanza kutokea ndio wakagundua nilikuwa kweli. Kama mnaingia kwenye uchumba, uchumba sio mke. Uchumba mnatazamiana, mnaangaliana tabia, mnachunguzana kama huyu mtu tunaweza kuishi au mwenzako akianza kuvionyesha, hiyo ni dalili kwamba unapaswa kuwa makini naye. Ndio maana niliwaona vijana wa kiume, hata kama unatoa zawadi kwa mchumba wako, najua wengine mna wachumba hapa, mchumba hapewi zawadi zile za thamani sana kubwa. Mpe tu zawadi tudogo tudogo, kwa sababu hujui kama mtafikia kuoana au mtaachana. Hata wewe unamnunulia gari mchumba, akikuacha tu unaanza kutafuta kamba ujinyonge.
Kuna mchumba, alafu baadaye anakuja kuolewa na wateja wake, anabeba na customer. Siku moja niliwaambia hata kumsomesha usipeleke chuo kikuu. Mchumba asomeshwa chuo kikuu. Mchumba anasomeshwa Bible school ili hata kikuacha amtumikie Mungu. Unampeleka University of Kampala. Mchumba anakutana na wenzake huko, wanadiscuss, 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 mwisho wanakudiscuss na wewe. Unaanza, wachungaji mniombee, nini nilikuwa namsomesha, halafu sikia ameolewa na mtu mwingine, inauma, inauma. Ulikuwa ni chinga kabisa, unasomesha mtoto wa watu. Hasema ulishanunua gari, ulishamjengea nyumba, anasema huyu ni my to be, my to be. Kabla hajawa sio wa kwako. Mnachunguzana tabia. Mnaweza kuchunguzana tabia kagundua wewe na yeye hamwezi kuiva, mbali na zawadi zako, kwa sababu hawezi kulazimika kuolewa na wewe kwa sababu ya gari. Mpe tu zawadi kidogo kidogo, ili hata kikuacha useme nenda kwa amani, hukuwa riziki. Mungu hakupanga uwe wangu. Kwa sababu siku moja niliwaambia, hata wakati mwingine ukiona mchumba amekuacha usisikitike. Sometimes Mungu anakuepushia matatizo. Anakuona mbele wewe utakuwa mchungaji. Anakuona mbele utakuwa mtumishi wa Mungu. Anakuona mbele utakuwa mtu mkubwa. Anakaona kama mama katakuwa kikwazo. Anakaangalia akili yake ina virus. Anaona kabisa aka kichwa chake mbofu mbofu. Akasema aka kakiolewa na huyu kataharibu. Kwenda. Sio kila uchumba ni shetani anavunja. Wewe mwenyewe unafanya maombi hapa, Baba mapenzi yako yatimizwe. Sasa baba ndo anaangalia mapenzi yake, ni kupatanisha huyu na huyu ndio mapenzi yako. Hapana, huyu kichwa kibofu nitampa wa kufanana naye. Huyu mwenye kichwa kibofu apate kichwa kibofu mwenzake, huyu angalau apate wa kufanana naye. Hata kama huyo ni mchumba wako, unaanzaje kwenda kupika kwake? Nani alikwambia binti ambaye hamjaoana eti my husband to be, nikampikie, nikamfulie, nikafanya nini? Upendo, upendo. Kafanya. Kuna siku tapika sana mpaka masufuria ya kufahamu. Kuna siku tafua sana mpaka nguo zikuitikie shikamoo. Kuna siku tafanya kila kitu, alafu baadaye anakuja kukwambia, I say, mtu atakaye kuoa atafaidika sana. Unamuuliza pardon? Anasema nasema mtu atakaye kuoa atafaidika sana. Kwa hiyo wewe huniwe. Mimi nafikiri utafute mtu sahihi ambaye atafaa. Unajua wewe unajua kupika, unajua kufua, yani ustahili mwanaume kama mimi, unastahili mwanamume anakuacha kiaina kuliko anakusifia. Anasema wewe unapaswa upate mwanaume bora. Mimi kichwa changu nakijua ni kibofu. Kwa hiyo upate bora. Amekuchakaza mpaka godoro lake limechakaa kwa ajili yako. Alafu anakuambia atakaye kuoa atafaidika sana. Ndio maana wakati mwingine nilisema wachungaji mnatupa kazi ngumu kukemea uchawi. Tunapokemea uchawi, hebu niambie huyu binti ambaye amechakaa miaka miwili alafu anaachwa, kifuatacho si ni kwenda kuroga? Yaani mnatupa kazi ngumu tunapokemea uchawi, alafu wengine mnauchochea. Yaani mmemchakaza mtoto wa watu, amekupikia miaka miwili, anakusafishia nyumba. Saa nyingine anasema leo kuna mvua, analala, anampaka kesho, sio anafanya hiki, alafu anakuja kumwambia tafuta mtu sahihi. Nyingine mpaka wadogo zako wanakurundikia miguo, fua shemeji, fua, wewe ni wife to be. Yeah. Na Palilia penzi. Kama kuna watu wanapalilia miti ya kupasua mbao, endelea kupalilia. Mnajirahisisha, unajiweka chipa. Unapoenda kufuafua manguo yake, unapoenda kufanya kila kitu, mwanaume kwanza anaanza kukudharau. Hivi hiyo akili zimo kweli? Sijamuoa, anakazana na manguo, anakaza. Kumbe kagonjwa gonjwa, kakafa huko ndani, unakapeleka wapi? Ukujui kwao? Hata kusema utaulizia, uwapelekee useme huyu kafa kwa ajali au kafa kwa nini? Akaona dawa, wengine msiko kwenye redio, akaona dawa hamna, akakabeba usiku, akaenda kukarasa upenduni mwa hospitali. Akaenda. Shetani akitaka kukuumbua, atakuumbua tu. Walipomkuta wakatangaza, jamani kuna mtu amekufa hapa, wakaweka kwenye manani amekufa. Majirani watakunyima kitu kingine, sio taarifa. Waliposikia wakasema, hey, huyu tulimuona alilala hapa. Maneno yakaanza kuenea, jirani wa pili, wa tatu, wa nne, polisi. Wakaja kumwokota kijana wa watu. Oh, kweli tulikutana mjini, tukasema tutakaa wote, lakini mwenzangu ghafla akafa, ndio nikawa sina namna. Umeua. Unaenda kufungwa maisha kwa ujinga. Kuna watu wengine shetani ataamua kukuumbua kakufie. Ndio. Kuna dada mmoja na yeye alikuwa na geto lake, akamchukua mwanaume akamleta. Kumbe mwanaume uwezo mdogo, ametoaka twanga risasi zimeisha. Wakaenda kununua vile vidonge, akasema hivi nimkomeshe nimeze vingi, vikaondoka nayo. Mama akachanganyikiwa, umekufa. Majirani wanasikia amekufa nani tena? Wakaja wakamkuta hapo mavidonge yake mengine, makaratasi, sijui mapaketi, sijui vitu gani. We, alikuwa amekunywa hivi. Muokote mama polisi, umeua. Alikuwa na vidonge, tutajuaje? Aliyemnunulia hivyo vidonge ni nani? Nyie mawadada nyie, vingine mnatuokota huko tuzee, binti mdogo, kwa sababu tu ya kodi na kusumbua, unaamua kuchukua kazee kamekata center board, ila kwa sababu kako na hela unaenda nako kana kufia. Mabinti mko hapa, unaokoropa kwenye na kuwapikia sombe na nini. Unataka kunioa? Ndio. Fuata utaratibu nioe na koropa ikiwa nyumba yangu. Zote mbili. Usiwekeze biashara kubwa na mchumbako. Huyo sio mke. Unasema tunafungua duka pamoja, nini pamoja. Unajua uchumba wenu utafika wapi? Mmoja wenu siku ya mbele atalia. Wakati mwingine anamgeuka anasema duka langu. Leta evidence. Duka limeenda. Unawekeza. Mmoja juzi, mchungaji niombee nini? Kuna mtu alikuwa mchumba wangu. Kwa hiyo tuliinvest vitu vingi. Vitu vingi. Una invest na mchumba. Tulinunua shamba la miti, ameuza lote. Tulinunua sijui kitu gani, amefanya hiki. Hebu niambie mchungaji, niambie, mimi hapa natamani kunywa sumu. Nikasema sawa, ukinywa sumu kifua cha Ibrahimu kinakusubiri ukapumzike. Yaani wewe ulifanya ujinga wote huo wa kufanya nini? Maswali kutoka somo lile la kwanza na hili la kujiandaa kuingia kwenye ndoa. Kama uko na swali, swalika ili tuweze kujibu, tumalize, tuende. Muda wetu tunakimbia.
Pengine kama kuna papier ama stylo unaandika, unapatia moya wa protocol analeta, ama kama haupate papier ama stylo unaniandikia hata inbox, naweza isoma.
Anayaleta.
kama hautajisikia mbaya.
Ndio, nilikuwa nasema ninashukuru sana hii nafasi ya kuuliza maswali na kitu kya kabambi yenye muhubiri unatufundisha ni kwamba tuendelee kujichunga.
Ndio.
Sasa kuko changamoto moya ama shida moya ndani ya makanisa na nje ya kanisa, ila nauliza ndani ya kanisa kulingana na maongozi ya maandiko matakatifu. Leo watu wengi wamekuwa baashirati wengi, hata bababa wengi wanawashitaki banamuke na mabinti kukua kuchanjo ya ile mwenendo wao wa uasherati juu mivalio. Sasa swali yangu, kulingana na maandiko matakatifu, mwanamke anapaswa vala namuna gani? Eske ile ni problème?
Msishangilie. Msishangilie, mnatupa tabu. Unajua nilichotaka kusema, mtu kama ndani yake kuna roho ya umalaya, hatovae gauni likaguse kiatu, bado atakwambia hapo nyuma panatikisika. Sasa Mungu aliwaumba wanawake wana maumbo tofauti na sisi. Nilisikia mhubiri mmoja anasema kuna wanawake wana mikalio mikubwa. Sasa akafanya surgery, akapunguza ili akusaidia wewe kwenda mbinguni. Jamani, atoe nyama ambazo Mungu kwanza unawaweka watu kwenye mitego. Kuna wale ambao ni flat Mungu amewaweka, kuna wale Mungu ameweka tunyamanyama kidogo amewaweka. Sasa kama kisiona nyama unatamani, sasa hao wenye nyama wakakae wapi sasa? Hata wakivaa gauni kubwa, kama kuna kataonekana tu. Wakati mwingine zoea tu kwamba wanawake wako hivi, wanaume tuko hivi. Wakati mwingine idhibiti nafsi yako, uambie nafsi yako, huyo imetikisika, ni uumbaji wa Mungu, tuendelee na safari. Kwa sababu ukianza kufikiria wakusaidie usifanye uzinzi, maana yake wao wanashinda ndani. Kwa sababu wakitembea ukiwaona utatamani. Ndio maana nchi za Kiarabu wanavaa yale mabaibui, lakini bado umalaya upo tu. Nilikuwa nafundisha habari za wadada kuvaa vizuri. Nikasema, binti, unapovaa nguo za mitego usifikirie kwamba unayemtega ni Mungu. Mungu hana shida. Mungu hatukivaa anakuona mpaka ndani. Tukasema vaa nguo za heshima kutusaidia sisi wanaume, ili tukiwa kanisani tuwe na mawazo ya kutafakari Mungu kuliko kutafakari miguu yako hapo, mapaja yako wazi. Sasa unatufanya unatupoteza kwenye nani. Kwa yafunike kwa faida yetu. Amen. Utajuaje kama ndio mume ambaye ametumwa na Mungu? Namna gani mchumba wa Kikristo wameweza ishi? Maswali mazuri sana. Labda nianze na hili la mwisho. Unajua uchumba wa Kikristo na wa kipagani tofauti zetu ziko hapa. Tunatunza ushuhuda wetu. Wapi tuonane, wapi tukae, tukiwa na nani? Yaani unajenga mazingira ambayo hayawapi watu mawazo kwamba mmeanza kushiriki tendo la ndoa. Wewe unasema mchumba wa Kristo, alafu watu wanaona unatoka kwenye nyumba ya kijana, alafu unasema tumeokoka, tulikuwa tunanena kwa lugha huko. Nitajuaje huyu ni mke, ni mume sahihi au sio sahihi? Unajua, ndio maana nawaambiaga watu hakuna kanuni maalum ya kumpima kujua huyu ni mume bora, huyu sio mume bora. Utakuwa na kudanganya. Kwa sababu wanadamu pia wanageuka. Kuna mtu mmoja alisema, mimi nataka mume kutoka kwa Bwana. Ngoja tuulizane maswali. Nataka mume kutoka kwa Bwana. Hivi aliyempa Adamu Eva ni nani? Eva alitoka wapi? Si kwa Bwana. Aliyemleta Eva kwa Adamu ni nani? Si ni Mungu? Si ni Mungu aliwaweka hapo? Lakini ndoa yao ilipitia kwenye changamoto gani? Binadamu hugeuka mpaka Adamu akamgeuka mke wake.
Wamekula wote. Mungu anamuuliza umekula wewe? Anasema nani? Mimi. Eva anamwangalia. Anageuka hapa. Anasema mimi sina shida sana. Huyo uliyemleta, huyo huyo aliyetoka kwa Bwana akaleta fujo. Kwa hiyo ndio maana mnaona kuna watu wanaoana kanisani. Unaona kabisa kijana anapiga magitaa, ametoka yuko vizuri, unasema huyu ndio mwanaume. Unaolewa naye. Unakuta ameanza kuacha kwaya, ameacha kanisa, iliyobakia historia. Wote mlioko hapa mna matatizo, mnatofautiana rangi tu. Omba tu Mungu akupe aliye nafuu. Kuna watu walikuwa wakali walipooa wamekuwa wapole. Kuna watu walikuwa wapole wakaoa wakachanganyikiwa wakawa wakali. Anasema mie natokeza tena. Nimetokeza najua ni Kiswahili cha Kongo. Hebu naomba mnisikie.